J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, ni siku nyingine tena. Hapa leo niko na mchambuzi mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, tukizungumzia vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo vinaendelea katika soka hapa nyumbani, na kikubwa hapa tunaenda kuzungumzia kile ambacho tumekiona kwenye mchezo wa kirafiki Young Africa dhidi ya Rayon Sport, au tukisema Rayon Sport kwa sababu wao ndio walioalika Young Africa dhidi ya Young Africa pale Kigali, Rwanda. Tumeona Andy Boyeli akiscore pasi ikitoka kwa Pacome Zouzoua, lakini pia goli jingine la Pacome ambalo Andy Boyeli akiweza kutoa pasi kwa Pacome Zouzoua. Hivyo hii tuitafsiri kama nyota njema inaonekana asubuhi. Basi mzee wa data yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua hilo na kuweza kutufahamisha vizuri kabisa kupitia data zake. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana, sisi tukiwa wawili, mimi pamoja na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Ramadhan MBWADUKE, habari bwana?
Mi Mwenyezi Mungu ajalia kheri, hofu kwako Babu Ali siku nyingi eh?
Ipo bwana.
Yeah, basi kheri kukuona leo hii.
Asante sana.
Naam.
Kikubwa kama nilivyozungumza hapo awali, kuna kitu tumekiona kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya kati ya Young Africa dhidi ya Rayon Sports. Goli la Pacome akiwa ameasisti Andy Boyeli, lakini pia goli la Andy Boyeli ameasisti Pacome. Hivyo tutarajie nyota njema ndio imeanza kuonekana asubuhi kwamba hawa watu tayari wana kijiji chao, combination yao ambayo wametengeneza.
Babu Ali, mimi na wewe tusiwe masheha, tusiwe watabiri, lakini kwa kile tulicho ambacho tumekishuhudia Pacome, Boyeli, kweli kama wakiendeleza kile walichokionyesha katika mechi dhidi ya Rayon Sports ambayo mwisho wa siku alishinda mabao 3-1, lakini mabao mawili yakitengenezwa na hawa wawili, mmoja akifunga, mmoja akiassist, mmoja akiassist, mmoja akifunga, ni mwenendo mzuri. Ni kwamba kama wakiendeleza hivi itakuwa ni kwa manufaa ya Yanga wenyewe, lakini ni tishio kwa wapinzani wao katika michuano mbalimbali watakaoshiriki 2025, 2026, kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki CRDB, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Kombe la Mapinduzi, Kombe la Muungano na michuano mingine yote itakayojitokeza. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ni kwamba kwanza alichokizungumza Boyeli baada ya mechi kukamilika, katika baadhi ya mazungumzo yake alisema kuna maneno aliambiwa na Pacome namna anavyokimbia yeye kama mshambuliaji kinara, kwa sababu kwenye mfumo wa Yanga chini ya mwalimu Romain Folz haujatofautiana na waliopita kina Hamdi Miloud, kina Ramovic, kina Miguel Gamondi, kina Nasreddine Nabi ambao utawashuhudia mara nyingi baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Boyeli katika mechi ile akiwa uwanjani na Pacome, yeye alikuwa ni mshambuliaji kinara katika mfumo unaotoka kuelezea. Sasa Pacome yupo katika hawa watatu nyuma ya mshambuliaji kinara katika huu mfumo unaotoka kueleza. Pacome kwa mujibu wa Boyeli alimwambia wapi pa kusimama, wakipata mpira akimbie vipi. Simple. Na ndicho kilichotokea. Kwa hiyo alichokuwa anasema kwamba kile kilichotokea sio bahati mbaya, ni mpango kazi, na pia ukiondoa teamwork ambayo imepangwa na mwalimu, lakini yeye na Pacome kuna kitu alizungumza. Kwa hiyo hilo swali lako linaendana na kile alichokizungumza Boyeli, ingawa hakuzama ndani zaidi. Najua nyingine ni siri ya kambi yao. Kwa hiyo kwenye public aweza kaeleza kila kitu, lakini kwa ufupi tu alisema walizungumza yeye na Pacome. Akipata mpira yeye akimbieje, yeye akiwa na mpira Pacome akimbieje. Lakini ni dhahiri kwamba mazungumzo haya yamehusisha pia hawa viungo wengine watatu, yamehusisha pia viungo wao wa ukabaji, yamehusisha pia walinzi wao na golikipa wao Djigui Diarra, kwa sababu cheza ya Yanga build up huwa inaanzia mara nyingi kwa golikipa. Djigui Diarra ndiye ana ufunguo wa namna Yanga inavyokwenda kushambulia timu pinzani, ama mpira upite kulia, upite kushoto, upite kati, au apige pasi ndefu kwenda kwa viungo ushambuliaji au kwa mshambuliaji kinara. Sasa nasema ni faraja kwa Yanga hasa kutokana na ukweli kwamba anakwenda kuwakilisha nchi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini ni tishio kwa wapinzani wao kutokana na hiki nitakachokwambia Babu Ali na watazamaji wako JR Mtita TV. Boyeli katika msimu uliopita akiwa katika ligi kuu, sio msimu uliopita, sorry, msimu uliomalizika, maana msimu uliopita mtu anaweza kufikiri sijui mwaka gani, msimu uliomalizika 2024-2025 akiwa katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL kwenye klabu ya Sekhukhune iliyomaliza nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, yeye ndo alikuwa mshambuliaji wao kinara.
Mechi 28 timu za Afrika Kusini zilicheza katika ligi kuu msimu uliomalizika, kwa sababu kuna timu inaitwa Royal AM kwa kanuni zao ili drop wakati wa ligi ikiendelea. Kwa hiyo zibaki timu 15. Maana kwa kawaida huwa ni timu 16. Kwa hiyo mechi zilikuwa 28. Kwa hiyo mechi 28 yeye alicheza mechi 25. Akacheza dakika 1373 Boyeli. Kwenye dakika hizo alipiga mashuti 38. Mashuti 13 alilenga shabaha, akafunga mabao 6. Hakutoa assist Boyeli msimu mzima wa ligi kuu Afrika Kusini. Hakupiga cross yoyote. Yaani sio kwamba kapiga ikufika, ana zero cross. Hakufanya jaribio lolote la kupiga cross wala kutoa assist. Na kutajia tu hivyo baadhi ya small small details. Picha inayokuja ni nini? Yeye ni mchezaji tunasema yule fox in the box. Hachezi mbali na box la wapinzani. Haendi sijui kushoto, kulia kama wanavyofanya washambuliaji Prince Mpumelelo Dube, Mzize, Mayele, aina washambuliaji ambao wale ni complete strikers ambao wana drop deep kufuata mipira wanaenda. Yeye sio hivyo. Yeye mara nyingi hachezi mbali na lango la wapinzani. Kama unafuatilia mpira wa zamani, aina ya Filippo Inzaghi, Pipo anazubazubaa tu kamba, au kina kama Tanzania hapa kuna mwamba alikuwa anaitwa Batigol, kama unamjua Gabriel, Emmanuel Gabriel, eh? Sasa yeye ndo aina yake ya kucheza. Ndio maana alikuwa na assist 0 msimu mzima katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Lakini ametua Yanga. Yanga washambuliaji kutoka kuwataja Mzize, Dube ni aina ya washambuliaji ambao wamekamilika katika kutembea maeneo mengi uwanjani. Wanakuwa unpredictable. Yeye unaweza kumpredict ukamkadiria, lakini atakudhuru namna anavyosimama. Ni kwa mtindo wake huu amewahi kuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya Zambia akifunga mabao 18. Ni kwa mtindo wake huu amewahi kuwa MVP wa Zambia wakati akicheza Power Dynamos. Ni kwa mtindo wake huu amewahi kuidhuru Simba katika mechi zile mbili za Power Dynamos na Simba kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika 2022-2023 kama sikosei, uwanja wa Chamazi. Si unakumbuka mechi ilisha 1-1 wakati yupo na kina Joshua Budo Mutale Power Dynamos, kina Owen Tembo. Yeye lile bao moja lile la Power Dynamos alifunga yeye. Janja mjanja, anajua pa kusimama. Sasa kwa nini nimeeleza yote haya? Kwenye mechi hii ya Rayon Sports, Boyeli ameanza kuonyesha tabia tofauti. Pengine ni kwa kocha Romain Folz, mahitaji yake juu ya anavyomtaka Boyeli operate, acheze kwa ajili ya kuinufaisha Yanga, kwa ajili ya kuinua uwezo wake wa kupachika mabao, kwa ajili ya kutokuwa abiria uwanjani. Mechi dhidi ya Rayon Sports, Boyeli ameanza na mguu mzuri, ameanza na gia kubwa. Anakuwa karibu na lango la wapinzani, lakini ana drop deep. Umeshaona matokeo yake? Bao lile la utangulizi alifunga dakika 28, Boyeli akaonyesha kitu kingine. Unajua yeye urefu wa round 56, guu lake lenye nguvu la kulia, akafunga kwa weaker foot, kwa mguu wake dhaifu kulinganisha na mwingine. Sio ukasema huu wa kushoto sio mguu wake, ni mguu wake ila hauna nguvu kama mguu wa kulia. Mwenyezi Mungu wachache amewajalia miguu yote miwili yenye nguvu sawa. Wengi mguu mmoja anakuwa na nguvu kuliko mwingine, mwingine anakuwa kupandia kitanda. Yeye mguu wake wa kupandia kitanda ni wa kushoto, lakini ndo alofunga nao shuti nzuri tena baada ya kufanya baiskeli fulani hivi kama unakumbuka vizuri. Lakini hiyo haitoshi, akaja akatoa hiyo assist kwa Pacome Zouzoua ambayo ni jambo ambalo hakulifanya kwa msimu mzima ligi kuu ya Afrika Kusini. Nimekwambia mechi 25 katoa assist Boyeli. Hilo ndio jambo ambalo naona kana kwamba ni la kutisha kwa wapinzani, ni faraja kwa wanayanga katika michuano mbalimbali tutakayoshiriki. Lakini kwa Pacome Zouzoua, ye Boyeli akitulia anaweza akafunga mabao mengi, kwa sababu Yanga wapishi sio Pacome Zouzoua peke yake, wamezunguka wapishi wa kutosha. Lakini na Pacome pia, maana yake kwa maelewano yale, kwa combination ile ambayo kama itaendelea, maana yake Pacome anaweza kafunga mabao mengi zaidi. Lakini sio Pacome peke yake, na wanaomzunguka Boyeli. Ila tusimalize maneno, hii ni mechi moja tu, yaweza ikawa ndio ikawa ndo khalas, yani ndo mwisho, baadaye inabaki cheche au akafanya makubwa zaidi. Lakini kwa namna alivyoanza, akiendeleza vile, akiwa na jezi nzito mgongoni kwa Yanga, unajua namba 9 ni jezi ambayo alitoka kuvaa Mayele kama unakumbuka vizuri. Maana yake ana wajibu wa kufanya na ameanza vizuri. Huyu Pacome Zouzoua tunajua msimu uliomalizika ligi kuu Tanzania bara alicheza dakika 1579, mechi 26, alipiga mashuti 36, 24 amelenga shabaha, akafunga mabao 12, akatoa assist 10, akachangia mabao 22 kati ya mabao 83 aliyofunga Yanga. Lakini haitoshi, Pacome ana drop sana chini kusaidia kazi ya kuzuia pindi timu inapoteza mpira. Lile jukumu la kukaba, Pacome pamoja na ufundi wake wote ni mzuri sana katika kushuka. Matokeo yake alicheza faulo 20 Pacome katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Kwa hiyo Pacome Boyeli, kwa swali lako, kweli kwa mahusiano yale walioonyesha katika mechi dhidi ya Rayon Sports, wakiyaendeleza hapa, msisitizo, wataumia wengi. Lakini faida kwa kocha Romain Folz ni kwamba wakati ukiwaza kolabo ya Pacome Boyeli, unaweza kukatokea kolabo ya uhakika kabisa, Max Boyeli, Celestine Ecua Boyeli, lakini Prince Mpumelelo Dube na Pacome washazoeana, Max Pacome washazoeana. Ndio maana sitaji, maana mwingine atashangaa hii Dube Mzize, au siwataji kwa sababu shughuli yao inafahamika. Wewe umeuliza kwa shughuli mpya inayomhusisha Boyeli Pacome, na kuongezea tu kwamba sio Boyeli Pacome, inaweza kawa Boyeli Max, Boyeli Ecua, Boyeli Mzize, Boyeli Mudathir Haya Abbas, Mzize kama ataendelea kubaki yeye inafahamika bala lake. Kwa hiyo nisipitilize majibu ya swali ulouliza, ni kwamba ni combination yenye matumaini, yenye nuru njema kwa wanayanga, ni combination yenye picha la kutisha kwa wapinzani wa Yanga hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.